Kanisa la Ukombozi limefanya maandamano maalum kwa lengo la kuwakaribisha wakazi wa jiji la Mwanza katika mkesha wa kuupokea mwaka mpya wa 2024. Mkesha huo uliopewa kauli mbiu ya "Anza mwaka vizuri na Bwana" unatarajiwa kufanyika katika Kanisa la Ukombozi, na hapa viongozi wa kanisa hilo wanaeleza kwa niaba ya Nabii BG Malisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu naitwa Pastor Peter Johnson Nkoi. Nipo hapa kwenye Kanisa la Ukombozi Michungwani Mwanza. Nawakaribisha sana kwenye mkesha huu wa kihistoria wa tarehe 31 mwezi wa 12 2023. Kuanzia saa 2 usiku tutakuwepo hapa. Tutakuwa na waimbaji mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ya ndani na nje ya nchi yetu, na tutakuwa na maombi maalum sana kwa ajili yako. Tunakukaribisha baba, mama na wanafamilia pia. Watu wengi siku kama ya tarehe 31 wanakuwa kwenye maeneo mbalimbali, wengine wanaenda disco, wengine wanaenda bar, wengine wanaenda kwenye beach labda, lakini ni vizuri kuanza na Mungu. Njoo kanisani uanze pamoja na Mungu ili maisha yako yawe ni maisha ya baraka. Na kwa siku hii ya leo tutakuwa na maandamano makubwa sana. Naita maandamano makubwa ya kihistoria kwa sababu hatujawahi kufanya maandamano makubwa kiasi hicho. Nafikiri muda si mrefu watazamaji na wasikilizaji wataona na kusikia ukubwa wa iko kitu ambacho nakisema hapa. Tutaanza maandamano yetu hapa kwenye kanisa letu la Ukombozi. Tutapita barabara mbalimbali za jiji la Mwanza. Kwa nini tunafanya maandamano haya? Maandamano haya ni kwa ajili ya kualika wakazi wote wa jiji la Mwanza, wageni ambao wapo kwenye jiji la Mwanza kwa ajili ya mapumziko, na hata pia Watanzania wengine ambao wako mbali na Mwanza wajiongee waje siku ya tarehe 31 mahali hapa. Mkesha huu ni mkesha wa kihistoria kwa sababu kila mwanadamu ana historia kwenye maisha yake. Inaweza kuwa ni historia mbaya au historia nzuri, lakini ana historia. Mkesha huu upo kwa ajili ya kubadilisha historia ya maisha yako, wewe unaonitazama na wewe ambao unanisikiliza. Watu wengi wana historia mbaya. Hizo historia kwa mkesha huu zinaenda kufutwa na unaenda kuandika historia mpya kabisa kwenye maisha yako. Kwa hiyo tutakwenda kufanya maombi maalum kwa ajili ya Watanzania na watu mbalimbali kwa ajili ya kuanza mwaka kwa nguvu mpya, mwaka wa 2024. Na kama mtu wa Mungu alivyosema kwenye matangazo yake mbalimbali, watu wengi wanahitaji msaada kwa sababu hawajui ni mambo gani ambayo yanakwenda kutokea mwaka wa 2024. Vitu vingi vimefichwa sana kwenye mwaka. Kama watu wangejua yale ambayo yanakwenda kutokea mwaka unaofuata, kuna uwezekano kuna watu wengine wasingesherehekea kabisa sherehe ya mwaka mpya. Lakini kwa sababu yamefichwa, kila mtu anaenda, anafurahia, anashangilia. Lakini mwisho wa siku sasa, unapoanza mwaka, unaweza ukashangaa unaanza mwaka vibaya au haumalizi mwaka. Kuna watu walianza mwaka uliopita, walipokuwa wanaingia mwaka huu walishangilia sana, lakini leo kuna makaburi hawapo. Lakini leo kuna magonjwa, wako wengine hospitalini, wengine wana magonjwa mabaya ambayo hayawezi kutibika. Mkesha huu unakuhusu, uje upokee nguvu mpya ya kukusaidia kuanza mwaka unaokuja. Lakini yale mambo ambayo yamefichika, maadui zako wamepanga vitu vibaya juu yako, kwa maombi ya tarehe 31, wale maadui zako ambao wamepanga mambo mabaya juu yako, juu ya familia yako, juu ya kazi yako, wanaenda kuondolewa, wanaenda kufutiliwa mbali, na utaenda mwaka unaokuja kwa furaha na amani na ushindi mkubwa. Kwa hiyo niwakaribishe sana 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 kwenye mkesha huo, lakini pia kwenye maandamano haya, mahali tunapopita kuna ndugu atakuja atasema hapa, mahali popote tutakapopita tunatarajia mapokezi yako. Utupokee ukiwa na bajaji, ukiwa na pikipiki, ukiwa kwa miguu, shangilia pamoja na sisi. Tunajua kwamba kila kiungo chako ni mtumishi wa Mungu. Ukipiga vigelegele maana yake umemtumikia Mungu. Ukitembea kwa miguu maana yake umemtumikia Mungu. Chochote utakachokifanya kitakuwa kina maana kubwa sana katika mwaka unaokuja. Maadui wamepanga mambo mabaya juu ya familia yako. Hao maadui watafutwa kupitia maandamano haya pia na maombi ya tarehe 31. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Ninaitwa Mwinjilisti Joyce ndani ya Kanisa la Ukombozi kwa Nabii BG Malisa hapa Michungwani Mwanza. Siku ya leo ni siku nzuri sana. Tunakualika kipekee kwenye maandamano ya matangazo maalum sana kwa ajili ya mkesha mkubwa wa kihistoria, mkesha wa kinabii. Maandamano haya ni maalum Tunaita maandamano ya kinabii, maandamano ya kufungua mwaka 2024. Kwa hiyo tunapofanya maandamano haya tunatangaza amani kwenye nchi, tunatangaza amani pia kwenye jiji letu la Mwanza. Yanaanza kuanzia hapa kanisani, Kanisa la Ukombozi, tunaelekea maduka 9, tunapita barabara ya Buzuruga, tunaelekea National mpaka Igoma, tukitoka Igoma tunaelekea Kishiri. Okay. Tunaelekea Kishiri moja kwa moja mpaka Buhongwa, na tukitoka Buhongwa tunapita Igogo, tunapita mjini katikati pale Pamba Road, tunaenda mpaka Kitangili, kona ya Bwiru, na tunarudi mpaka hapa kanisani. Tuwatake watu wote ambao wanatufuatilia waweze kushiriki ndani ya makongamano haya. Hili ni kongamano la kinabii, ni kongamano la kufungua lango lako la mwaka 2024. Wote ambao wanatufuatilia walioko kwenye vituo mbalimbali ambavyo tunapitia, tunawataka sana kwamba waungane kwenye maandamano haya. Unapoungana kwenye hili kongamano la maandamano, ujue unajiunganisha na nguvu ya Mungu ya kufungua lango lako la mwaka 2024. Kwa unapoungana kwenye hii barabara, kwa mfano watu wa Buzuruga pale, unapoona tu matangazo yanapita, watu wa dini zote, watu wa aina zote wanakaribishwa waweze kuunganishwa kwenye haya maandamano ambayo ni maandamano maalum sana ya kinabii. Lengo kubwa sana ni kwamba watu wapate taarifa, ni kuifikia jamii kwa ajili ya kuweza kupata taarifa ya kuja kwenye mkesha wa maombi kwa ajili ya kupokea nguvu. Unajua mwaka una mambo mengi sana. Kwa mwaka unapokuwa na mambo mengi inategemea kwamba umejiandaaje. Jinsi unavyoanza mwaka ndivyo unavyomalizia. Sisi watu wa matangazo tuna kauli mbiu moja, tunasema anza mwaka kwa maombi. Unapoanza mwaka kwa maombi ndivyo ambavyo mwaka wako wote utakavyokuwa mzuri. Na ukishindwa kuja kwenye maombi ya mkesha, ujue umeshindwa mwaka wako wote. Ni vizuri sana unapopata taarifa hii uchukue hatua ya kuweza kufika kwenye maombi haya maalum ya kinabii yanayoongozwa na mtu wa Mungu na Bibi J. Malisa, yatakayofanyika hapa kwenye Kanisa la Ukombozi kwa siku ya Jumapili kuanzia saa 2 usiku na kuendelea.
Hii ni News Update Media na mimi ni Mwanaidi Haruna.